Sawadogo. Hans, karibu sana bwana. Mwamba Katua Msimbazi, eneo ambalo utalizungumzia na
Shilingi 6 yule.
Shilingi 6 huyo. Yupo kwenye age ambayo amemachua kwa sababu 26.
Ana miaka mingapi?
Ni mchezaji ambaye amemachua na ni mchezaji kutoka Burkina Faso ambaye amepita ENPPI ya Egypt. Wote tunaijua ni timu ambayo iko very competitive kwenye ligi ya Egypt ukiachana na hivi vilabu vikubwa sijui Zamalek, lakini ENPPI ni moja ya timu nzuri. Alicheza huko kwa msimu mmoja and then Difa Hassan El Jadidi, timu ya zamani ya Simon Epigodi Msuva, wakawa wamemsajili. Wakati anaingia pale kulikuwa kuna kocha mwa Algeria anaitwa Benchek. Ukitaja kwenye first 11 ya Benchek, Ismail Sawadogo alikuwa ni first choice kwenye kikosi chake, alikuwa anaanza kwenye namba 6 na alikuwa anacheza mechi nyingi sana, zile mechi 16 za kwanza aliweza kucheza, lakini kiukweli mimi sijawahi kumuona akicheza uwanjani live, lakini takwimu zinaonesha toka tarehe 27 mwezi wa pili mwaka jana ndo siku ya mwisho alogusa mpira.
Hebu rudia tena tarehe,
27 mwezi wa pili mwaka uliopita.
mwezi wa pili mwaka 2022.
Ya.
Ni kweli mara ya mwisho yeye amecheza ni Februari ya mwaka jana.
Shida nini?
Alikuwa na injury, alikuwa na nini?
I don't know.
Alitoka, ilikuwa ni dakika ya 65, ndo alitolewa nje. Alianza huo mchezo, alikuwa anacheza na Wydad Casablanca.
Wakati akiwa wapi? Akiwa Difa Jadid.
Difa Hassan El Jadidi, timu ambayo ametoka. Kwa hiyo kabla ya hapo alikuwa amecheza mechi mfululizo na dakika 65 ndo alitolewa kwenye huo mchezo, hakurudi tena mpaka leo. Kwa hiyo ni almost mwaka mmoja hajagusa mpira.
Hapo ndo anapopata wakati mgumu.
Kwa hiyo ni lakini anaonekana ni destroyer kwa sababu nimejaribu kutafuta video zake, kuangalia movement zake uwanjani, atakuja katikati ya masenta back wawili, atareceive.
Kwa hiyo umetafuta video za mwaka juzi.
Imebidi nifanye hivyo. Ana receive mpira, ana drive. Sasa issue inakuja kwamba fitness yake iko vipi. Anaonekana ni destroyer kwa sababu katika mechi 16 ambazo alikuwa amecheza akiwa na Difa, alikuwa amepata kadi 5 za njano na red card 1. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatibua.
Au labda alirudi kwao akawa anachezea timu ndogo ya kawaida.
Mi nafikiri binafsi nafikiri hapa ndo napokuja.
Possible.
Nakumbuka juzi sijui jana Michael Webe aliandika kitu kwenye Instagram kwamba kuna ligi chache sana hapa Tanzania ambayo tunaweza tukaziona live mechi zao katika hivi vingamuzi vyetu kama ya Afrika Kusini, kidogo Zambia, sijui ligi gani zingine ambazo unaweza kukaziona kirahisi mno. Ni kuwapa wachezaji muda uwanjani wacheze. Nafikiri hata mimi sawa, hebu tumpe muda huo wacheze uwanjani, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaweza wakakusurprise. Unaweza ukasema kuna mchezaji anaweza akaja na bonge moja la profile na hata currently, yani huko alipotoka alikuwa anacheza na watu wamemuona, and then akaja huku kaona ni huyu kweli au mwingine exactly, au akaja mtu ambaye anasema huyu mtu gani kasajiliwa au vipi, afu then aingia uwanjani unasema my
Sikipa Azam.
Surprise.
goodness, kumbe ni mtu kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri hata sawa pia naye ana deserve. Anafikiri ni kwa sababu wote hatujawahi kumshuhudia. Hebu tumpe muda wa kucheza ndani ya Simba afu tuone nini ambacho anaweza akakileta mezani kwenye midfield ya Simba.
Tusubiri. Sawa dogo anaweza kawa sawa kubwa alafu mkaduaa hapo. Unacheka nini sasa?
Watu wakakosa ya kusema.
Ya, nafikiri na kwa sababu pia eneo ambalo mara nyingi watu walikuwa wanasema kwamba Simba wanahitaji kuboresha hilo eneo, kwa sababu kwangu mimi nafikiri Sadio Kanouté anafanya kazi nzuri sana, ila ninahisi game yake iko based zaidi pia awe anasogea juu, kwa sababu ana energy ya kutosha sana, uwezo wa kwenda na kurudi mzuri. Sawa pia na Mzamiru, kati ya wale wawili sioni hata mmoja ambaye kiuhalisia ni natural defensive midfielder. Kwa anahitaji yule mtu ambaye
Kwa kama huyu atakuwa ni natural defensive midfielder itakuwa ni habari nzuri sana kwa
yes, wanahitaji yule mtu ambaye atakayekaa mbele ya Inonga pamoja na Onyango, anakaa pale afu anawaambia Chama nani sijui Kapombe Zimbwe, go forward, nendeni mkafanye shughuli zenu, mimi niko nyuma huko nitamop up kila kitu.
Kwa hiyo George, tunakubaliana kwamba nafasi ya Jonas inazidi kupotea.
No, sio tu Jonas.
Kwa sababu kabla huyu Sawadogo hajafika tayari Jonas hachezi. Na aina ya mchezaji ambayo unawishi awe ni position ambayo Jonas alikuwa anacheza. Ya kusit back na of course akicheza double pivot na yoyote kati ya Mzamiru na Kanouté, yeye ndo ana sit back.
Yeah.
Sasa kama sasa hivi hachezi so far, alafu anakuja huyo jamaa.
No.
Sports Arena.